Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, niko na moja ya mashabiki wa Simba, yeye amekuja kufuatilia mchezo wa leo. Blaza, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndonya.
Ndonya.
Ya.
Ndonya, imekuwaje leo umekuja kwa watani wako kuwatazama leo? Kipi hasa, kwa nini umeamua kuja kuwashuhudia wananchi?
Aya, mimi sehemu yangu ya style yangu mpira. Kitu kama mechi kama moja kuangalia. Kwa hiyo nimekuja mechi na Singida kuja kuangalia, lakini kuwa na matumaini fulani siwezi kuwa na matumaini yoyote kwa sababu hao wote ni ndugu.
Unazungumzaje mchezo lakini wenyewe kwa jumla?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Yanga anakimbia, Singida anakimbia. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia utakuwepo. Yeah.
Unaona kabisa njia ya Yanga ni nyepesi leo ama kuna ugumu wote utakuwepo kwa wananchi leo?
Leo njia ya Yanga nyepesi, hiyo halipingiki.
Kivipi?
Si wana udugu hawa?
Eh?
Si wana udugu hawa?
Udugu kivipi?
Udugu Singida na Yanga sio jua nani. Hata mtoto mdogo anajua kwamba Singida ndio Yanga, Yanga ndio Singida.
Kweli?
Yeah.
Kweli maana leo njia nyeupe.
Leo njia nyeupe. Yaani hapo sasa ngedere na nyani tu.
Pointi tatu.
Wote wale wale.
Wamekutana.
Amkutana. Usiwadhamini hapo. Hapo sidhamini ugomvi wa ndugu.
Ugomvi wa ndugu.
Ugomvi wa ndugu.
Kwa hiyo maana wananchi leo mambo mepesi tu leo.
Mepesi mno.
Kama kuna shabiki wa Simba ametulia kwa nyumbani asijiumize.
Wala sijiumize.
Kwa nini unaijenga sana, unaonyesha kama lakini wanashindana, lakini tunaona kabisa watu wanapambana uwanjani.
Asijiumize.
Leo unasema njia itakuwa ni nyepesi.
Nigeresha tu kwa zuga watu, lakini ukweli unajulikana. Watapambana mwisho siku wanaachia, wanafungwa. Wanachukua pointi tatu wakubwa. Labda waamue kwamba sisi leo tunavunja heshima mkubwa wetu, naweza kutokea matokeo tofauti.
Ubora wa Yanga unauona wapi siku ya leo?
Ubora wa Yanga kila sehemu. Kwa sababu uzuri wa Yanga kila mchezaji anapambana. Yeah, kwa hiyo lazima awe bora. Yeah.
Unamzungumzia Aziz Ki sasa hivi anaongoza ufungaji bora, ameshamzidi mchezaji wa Simba, striker wenu nani yule? Baleke. Baleke tayari ni kiungo pia. Hii huoni kama inahatarisha sasa kwa Simba, kwa sababu miaka ya nyuma Simba kwenye kiungo ilikuwa vizuri sana, unaona viungo wa Yanga wanakuwa na ubora sana.
Kwa Aziz Ki kufunga vile haihatarishi kwa Simba. Hatarishi kwa Simba labda ni kocha mwenyewe. Kuto kumpanga mchezaji, anafanya kazi anamjaribu, leo anampanga, kesho ampangi, anahatarisha ufungaji wake. Yeye kama striker atakiwa acheze kila siku. Hata mechi na Al Ahly nilishangaa kwa nini anaanzia benchi, anaanza Boko. Nilishangaza sana watu wengi. Kwa mtu kama Baleke hatakiwa aanzie benchi, hatakiwa aanze dakika 90 acheze, afunge magoli ya kutosha. Yeah.
Kocha na first 11.
Kocha first 11 anayo. Ila first 11 yake sio mzuri. Asikalili wachezaji. Wachezaji Simba wako wengi. Wachezaji wa Simba ambao tumazoea majina yao wanacheza muda mrefu. Kama kuyafanya ameshayafanya. Pale palipofikia anatakiwa apumzike taratibu, wengine naye waanze kucheza sasa. Yeah.
Leo unaiona hat-trick nyingine kwa Aziz Ki?
Sio rahisi. Hao ni Singida. Sio rahisi. Hao ni Singida. Hao jamaa mpira wanaujua. Kushinda na shinda Yanga ndio kwa ukaka. Lakini kama kuwapiga mpira na wapiga mpira kweli. Yeah.
Ubingwa unaonaje sasa? Kwa sababu washaanza kuja, wameshazidi point japokuwa wanaongoza kwa idadi ya mechi, lakini unaona sasa wanaanza kutishia amani sasa.
Kwa swala la ubingwa naweza kusema kwamba kocha asipofanya mabadiliko kwenye timu yetu sisi kama Simba itatulia ugumu sana. Yaani Simba isipofanya mabadiliko itatulia ugumu kwa sababu ikifika hatua kwamba eti tunashinda lakini hatuna furaha, huo ni ulaki ndani yake, si ndio? Ina maana atakiwa ushinde na uwe na uhakika. Ina maana kama una uhakika, ina maana kama ukiishi sehemu hatarishi, ipo siku utapata madhara. Sasa ili usiishi sehemu hatarishi, inatakiwa utoke pale. Simba inatakiwa itoke hapa. Sawa? Na Simba inatakiwa isitegemee mchezaji fulani. Sio asipocheza huyu basi timu haiendi vizuri. Tusikalili. Sasa hivi kuna kina Fili kama wanakaa benchi tu bila sababu ina msingi. Unaelewa? Tumekalili hawa kina Chama wacheze kila siku. Na maana Chama hata kama kipo hayuko vizuri, inabidi acheze tu kwa sababu tumekalili kwamba Chama ndio anaanza, Chama ndio anaanza.
Hayuko vizuri.
Chama ndio moyo wa timu, Chama ndio moyo wa timu. Ndio haya mwisho wa siku ndio haya. Kwa sababu yule sasa hivi ashakuwa star. Kukaba kaba kimbia uwanjani, kucheza mpira mpaka Simba uchukue. Simba akiponya mpira acheze mpira. Unaelewa? Hata mechi ya juzi ile ndio hivyo imetukosti. Hakuna watu wakimbiaji kule mbele. Sawa? Unakaribisha mashambulizi kwa wewe. Mwisho wa siku unarudisha goli. Yeah.
Tarehe 5 mnacheza na wapinzani wenu Yanga. Kwa hali unavyoiona sasa hivi hapa, unaonaje mchezo? Unaweza
Ndio ndio nakwambia Simba inatakiwa wabadilike.
badilike.
Wabadilike. Wasimtegemee mchezaji. Kuna wachezaji Simba amechoka.
Kuna wachezaji Simba wamesajiliwa mpaka leo hawajacheza, wanaamua kucheza mpira. Unaelewa? Kuna wengine wamezoea kucheza mpira. Kuna wengine wanaamua kucheza mpira. Kuna kina Mwenda mpaka kina Duchu, wanataka kucheza mpira. Wapange mechi za nyumbani. Kama mechi ya kesho hii na nani na wa Ihefu. Pange kama Duchu, unampanga Duchu, unampanga Mwenda. Unapanga mbona hujaanza kwa goli watatu, unawaangalia. Kama ilivyo Alisalimu ameruhusu goli, anaruhusu magoli. Nani Ayubu anaruhusu magoli. Chukua Abeli mpange, mwangalie na yeye, je, yuko vizuri au yuko vizuri? Kwa sababu una shida ya kipa, una makipa watatu wakubwa. Sawa, mchukue na yeye mpange, mwangalie ana uwezo gani. Anaridhisha ndio naye. Kama aridhishi basi wachukua wao wa kila siku wapange.
Kaka, tukutane baada ya mechi.
Haya, poa.
Asante sana.